Tukichambua hii hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoeleza suala la watu kukimbilia kutekeleza ibada ya hija, na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni balighi fi kalamihi, maneno yake yana upeo na maneno yake aliyazungumza wakati ule na atafanya kazi na qiyami saa. Itafika wakati watu wabaniwe, hata kama una uwezo wa fedha, una pesa zimekujaa, hata kama ni kesho ndege iko, huwezi kutekeleza ibada ya hija. Leo utasikia Kenya tutaka watu fulani, utasikia Uganda tutaka watu fulani, utasikia Tanzania tutaka watu fulani. Yani imekuwa ni hija ya kipimo, watu wanapimiwa tofauti na zamani. Zamani yani mwezi huu imebakia siku 4, imebakia siku ngapi, waweza ukabuku na ukaenda zako. Lakini sasa kila zama zinavyokwenda tunafanywa nini? Tunabaniwa. Hata miaka ya nyuma kuna kipindi maradhi yameenea Nigeria, kama sijakosea, pia na wao wakabaniwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Turudi kwa maneno ya Mtume, anatuambia taajjalu ila alhajj. Wakati kama uko ndugu yangu, patiliza. Leo inatolewa budget kuanzia Muharram, sasa hii huwezi kubuku, inatolewa kuanzia Muharram. Watakaoenda hija ni watu kadhaa. Angalia maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe usipuzie wakati uko, uwezo uko, fanya haraka kukimbilia kutekeleza nguzo ya tano ambayo kwamba ni nguzo ya hija, ambayo kwamba imebeba tarehe ya Kiislamu.